Qur'an hawajasoma hata kujua, wameswali hawajaswali hata kujua. Watoto wamekupumbaza, watoto wafanya nini? Wamekupumbaza. Jamaa, mambo ni muhimu, twafaa tuyashike kwa mikono miwili na tuyafanyie kazi, tusichukulie ni mzaha, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tulisema hapa, kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu wale watu ambao kwamba walikuwa akiwachunga. Kama ni baba, utaulizwa kuhusu familia yako. Ina faida gani wewe waswali watoto hawaswali? Maanake ndio mara nyingi wazazi tunafanya, naenda msikitini, watu wameenda msikitini, watoto wamekaa wanaangalia, kawaida wanaangalia runinga, na wewe hata ujali. Na ukiangalia mtoto ni baligh, ashafikiria miaka 10, 12, hata ujali. Na wewe ngapi msikitini? La tulhikum amwalukum wala auladukum faulaika humul khasirun. Upande mwingine, huyu mtoto Mwenyezi Mungu amekupatia hii zawadi, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. Tulisema juzi, Mwenyezi Mungu ashakupatia zawadi. Je, wakubali vipi watoto wako wanakuwa hawajui dini, hawajui Qur'ani ni nini, hawajui hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hii ndio hatari kubwa. Wazazi hapa tusikize kwa makini sana. Kama alikuwa hujajua, basi ukitoka hapo ukajipanga. Ni hasara